Karibu kwenye studio zetu za EMTV, na leo tupo hapa tunapiga story na my brother kutoka nchini Canada, anaitwa SOLOMON BALEKE. Kuna story nyingi sana ambazo tunaweza tukapiga na huyu brother kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafanya kitu ambacho kama mimi ambacho nakifanya. Last time nilizungumza naye kupitia hapa kwenye studio zetu za EMTV. Kuna mipango mingi ambayo tulizungumza kuhusiana na yale ambayo yeye anayapanga. Na moja kati ya vitu ambavyo aliniambia ni kwamba ana plani ya kuja kuanzisha radio station, lakini kwa muda ule alikuwa ameplani kuanzisha radio station kwa Canada. By the way, for this time amechange, ameniambia anataka kufungua radio station kwa nchini Congo, ambayo Congo sasa hivi ipo Afrika Mashariki. Karibu sana bro.
Asante sana kaka Raston, nashukuru sana na ninafurahi sana kabisa kwa kuweza kuni host ama kunikaribisha tena kwenye EMTV. Mimi naitwa SOLOMON BALEKE nikiwa hapa jijini Canada ambapo nipo jijini Winnipeg, na hapa ndio ninaishi.
Okay. So twende moja kwa moja kwenye moja kati ya vitu ambavyo watu ama mimi natamani kuvifahamu na watu pia wanatamani kuvifahamu. Uliwahi kuzungumza kuhusiana na plani zako. Mimi na wewe tukizungumza mara nyingi huwa unaniambia plani zako nyingi sana ambazo unazipanga kuzifanya. Kuhusiana na issue ya kuanzisha radio station, ni plani ambayo sasa hivi imefikia kama hatua gani kwenye kuifikiria?
Ukweli ni kwamba kama vile tulivyokuwa tunazungumza kila mara na kila mara tunazungumzia mipango mbalimbali, lazima anayekuwa na maono lazima mpango utakuwa. So kwa ukweli ni kwamba tunayo mipangilio ya kusema kwamba tunaweza kufungua radio station ambayo ni mojawapo ya maendeleo katika miji yetu ambayo tunaifanya. Haswa zaidi kama unavyojua, mimi nimezaliwa katika mji wa Kiliba, na kama kawaida Kiliba tu bado tungali na changamoto kubwa kwa sababu tunakuwa na shida za moto. Hatuna moto, tungali na moto ile ya majenereta na vingine, lakini bado tunaomba Mungu atusaidie kwa sababu vitu kama radio station, vitu kama TV station ni vitu ambavyo vinahitaji uwe na moto ili kuendelea kufanyika, na nina imani ya kwamba bado viko katika mipango. Viko katika mipango bado naendelea kupangilia hiyo, na tuna imani ya kwamba itafanyika tu.
Okay, na uliniambia pia plani yako ni kutengeneza gorofa la kwako ama kujenga nyumba ya kwako afu ndo ofisi itakuwa mle ndani pia.
Ya hiyo ni mojawapo kufatana na mipangilio ambayo tuko nayo. Kama vile kwa wale ambao wanajua, tuna projects nyingi ambazo tuko nazo ambazo tuko tunajaribu kuhamasisha watu ili pia twende tujenge mjini kwetu ambapo tunaita Katwenge. Katwenge ni moja ya kata ambazo ziko pale Kiliba ambapo nimezaliwa mimi, na tunaendelea kuwahamasisha watu wote ambao wako kwenye nchi za mbali, nchi za nje, na kuonyesha kwamba tunaweza kufanya vitu vizuri. So tunaendelea kuwaitisha watu ili wajenge, na mojawapo pia nina hiyo plani pia na mimi kuweza kuwa na tunaita mnara pia, tunaweza kuwa na mnara mmoja pale pia nyumbani, na kwa huo huo mnara kufanya pia mipangilio mbalimbali ya kuweza kufanya kama hizo radio station. Tunaweza kuwa tu pale kwanza kwa muda kwa kuweza kukodesha nyumba, lakini tuna imani ya kwamba tunafikiria kufanya mengi zaidi. Pale nyumbani kuna wengine ambao tunatumika nao wenye wanafanya kwenye Winnipeg Swahili TV. Pia tunafurahia tukiwa na Winnipeg Swahili TV, tena tuwe na Winnipeg Swahili Radio. So hizo zote ni vitu ambavyo viko katika mipango, ikiwa Mungu atatupatia uhai na ikiwa Mungu atatupatia, kwa sababu kila jambo ambalo tunalolifanya lazima tumpatie Mungu, na kwa sababu tunaweza kupanga sisi kama binadamu, lakini Mungu mwenyewe ndio anaweza kujua exactly nini kile ambacho anataka tuweze kukifanya. Kwa sababu mimi ni Mkristo, naamini katika neno la Mungu na naamini kwamba kila jambo lolote ambalo linaweza kutendeka linatendeka kupitia Kristo, na kwa hivyo nina imani ya kwamba tutafanya hiyo miradi itakuja.
Kuhusiana na issue ya mafuta, vita vya Russia na Ukraine vimesababisha uhaba wa mafuta kwenye mataifa mbalimbali na mataifa mengine mafuta kupanda bei. Kwenu nyinyi hali iko vipi?
Ya ukweli ni kwamba kuhusu mafuta, hivi vita havijaathiri Afrika peke yake, vimeathiri mahali kote kabisa. Tumeathirika hata sisi hapa kwa sababu mafuta yalikuwa kwenye 0.9, 0.90 something cents kwa lita moja, lakini Imefika kwamba saa hii tunanunua mafuta kwa 1.773, unaona, yani dola 1.70 na kitu, yani mafuta ilipanda kabisa. Hiyo ni ukweli kabisa, sio hayakuasiri Afrika peke yake, ila iliasiri mahali kote kabisa. Hata huku kwetu tuliasirika, na mpaka unafika mahali unaona kwamba kiwango cha fedha unachokuwa nacho hakikutoshi mpaka kufanyia hata gharama ya mafuta na vingine vyote ambavyo tunaweza kuwa navyo katika maisha. So kwa hivyo naweza kusema tu kwamba imeasiri tu sio Afrika peke yake, lakini imeasiri mpaka huku kwenye nchi za wazungu ambapo tunaishi.
Turudi kwenye point ambayo mi naona napaswa kufahamu mengi ama watu wanapaswa kufahamu mengi zaidi kuhusiana na plani yako ya kuanzisha radio station. Yani rasmi unatamani ianze kufanya kazi, unatamani wewe mwenyewe unatamani kufika mwaka gani ianze kufanya kazi radio station ya kwako?
Okay. Ningetamani hata leo leo ifanye kazi, lakini kwa sababu ya mfuko na vingine na mipango ambayo bado niko ndani, kwa sababu nafikiri huwa ninazungumza nayo na kuambia mipango ambayo niko nayo. So bado niko na mipango mingine ambayo pia inaweza kusema kwamba haiwezi kuniruhusu kufanya saa hii mpaka hiyo mipango iishe kabisa, ndio inipatie nafasi ya kuweza niweze kujitambua na kufanya mengine yale ambayo ninayoyapangilia. Unajua wakati mmoja unapochukua plan na kuzichanga zote, uchanganyishe changanyishe, inaweza fika mahali ambapo hautaweza kabisa. Sasa lazima kutembea na mipangilio. Najua katika kila kitu ambacho tutakifanya, malengo na mipangilio lazima ikue. Unapanga mipango, baada ya mipango hiyo ndio nitakupatia mpango mwingine kuweza kukusukuma katika mpango mwingine. Na hivi vyote ambavyo tunaifanya kama kawaida, unajua kwamba lazima kuwe pesa. Hata wewe unafanya, hauwezi pita unavamia na kuanza huduma mara moja, lakini lazima upange, na pesa hizi ndio zinahitajika katika kila jambo lolote. So kwa hivyo nina huo mpango, ni kwa kama vile nilivyokuambia, naweza taka hata leo saa hii kuianza, lakini inahitaji pia uchumi fulani ambao unaweza kupangilia pia vitu fulani fulani ambavyo vinahitajika, makaratasi na vingine ambavyo vitaweza hitajika. Lakini haswa zaidi ningependelea kwanza kuvipatia muda, maana mimi naamini katika muda.
Okay, haujaplani ile plani yako ya kuanzisha kwa huko nchini Canada, umeamua kuisitisha kwa sababu gani?
No, kuhusu mipango ya kuanzisha hapa Canada ni tofauti kidogo, kwa sababu kumekuwa na hapa ni tofauti na nyumbani. Unajua naweza sema kwamba uwepesi wa kufanya vitu hapa sio rahisi vile, inakuwa na changamoto kubwa sana. Najua kwamba tuseme kama Winnipeg Swahili TV ambayo tuko nayo hapa, unakuta kwamba ninakuwa ni mimi peke yake nakuwa na ile wakati ya kufanya zile vipindi na vingine, huwa tunakuwa na mambo mengi ambayo tunayafanya, lakini unakuta kwamba hauna kabisa watu wa sana vile. Ndio unakuta kwamba huwa tunatarajia sana kwa ile Winnipeg Swahili TV ya Uvira ambayo iko pale Uvira, ambao wanafanya kazi pia Uvira, Kiliba, katika pleni ya Ruzizi. Tunafanya hizo vitu vyote, ni kujaribu kuangalia namna gani tunaweza kupanua mipaka. Lakini hapa tunapotarajia kufanya vipindi nini kufanya unajua sasa unakuwa na shughuli nyingi za kimaisha na vingine jamii, so unakuta kwamba muda pia unakuwa kidogo. Na tena changamoto kubwa sana unakuta kwamba ni Kiswahili. Unaona, unakuta kuna marafiki hata wengine wanaweza kukufuata, lakini wanakuambia ni Kiswahili hatusikii. So unakuta kwamba unaweza kufika wakati ambapo utapoteza wamoja, lakini tuna imani ya kwamba with time tutaenda toka tunafanya ile ambayo tutaweza mpaka jinsi tuone jinsi tutainuka pia polepole, kwa sababu hata mtoto hakukomaa, mtu mzima hakuzaliwa na kawa mzima, ila alianza kidogo kidogo, mdogo mdogo. Kwanza tuna jina, tuko registered na government ya Canada. Tuna jina letu kama Winnipeg Swahili TV, kwa sababu mbele ufanye registration na serikali lazima waangalie ikiwa hakuna jina lingine limewahi kuingiana na hilo jina ambalo umeweka mbele, wakukubalie wakupatie nambari ya registrations. So kwa hivyo tuna jina letu Winnipeg Swahili TV ambalo liko registered, na zaidi ya yote ni kama naweza kusema kwamba ni shirika.
Winnipeg Swahili TV ni shirika, maana tuna namba na tuna board ambayo inahudumu kama Winnipeg Swahili TV. Japokuwa mimi nafanya sana, lakini tuna wale ambao tunatumika pamoja.
Okay, by the way pia hongera kwa kununua nyumba bwana. Ni moja kati ya hatua ambazo ni kubwa na ulipigana sana, ulipigana sana. Hivi hadi hiyo ni moja kati ya ndoto ambazo ulikuwa nazo eh? Na umehaso sana, umetumia nguvu nyingi sana kuikamilisha.
Ya ndio, kama kawaida, ndugu Eraston, nashukuru sana kwa kuuliza hilo swali, japokuwa hilo swali huwa linakuwa ngumu, watu wengi wanaona ni ngumu, lakini ukweli ni kwamba mafanikio, ninapoangalia jinsi nilianza maisha Canada na kustruggle na hustle kama kawaida, na leo ikiwa Mungu anaweza kutupatia mahali pa kukaa, tumekaa mahali ambapo tupo na tumehamahama sana, lakini Mungu ametusaidia pia, tumepata ile mahali ya kukaa sasa, na sisi ambao tunaweza kukaa, ijapokuwa unasikia watu wanakuambia, oh, ukinunua nyumba Ulaya haiko nyumba yako, haiko hivi. Mimi najua ni kwetu, kwa sababu katika ile nyumba ni ndio mahali unaishi, ndio kwako, unaona. So mi naweza sema kwamba ni furaha kubwa sana kwa kupata nyumba. Najua kununua hapa ni pesa nyingi sana, unang'ang'ana pia na kuna malipo mengi, kuna vitu vingi vya kulipa, lakini hatuwezi kuavoid wala hatuwezi kuhepa hiyo, kwa sababu ni mojawapo ya maisha, na mahali kwenye utakaa pia utalipa na utaendelea kulipa pia, unaona sawa. Kwa hivyo sioni kwamba kuna kitu kipya ama kitu kikubwa zaidi kinaweza kusumbua kwamba mtu ni mahali ambapo watoto wanaishi, haswa zaidi sisi ambao tunakuwa na watoto wadogo, tunakuwa na hizo changamoto kwa sababu ni watoto wadogo kwetu, na lazima watoto wapate mahali kwenye watakaa, unaona. Na tuna imani ya kwamba tumepata ile tumepata, Mungu atatubariki kuanzia pale, tutaenda tukikomaa, tutapata kubwa zaidi na mengine zaidi itaendelea. So ndio hivyo.
Ni pesa ndefu, lakini pesa ndefu kidogo ambazo umetoa kwa ajili ya huo mjengo.
Ya, ni pesa ndefu, ni pesa nyingi. So hizo ni kawaida tu, ni nyumba kawaida, sio kwamba ni nyumba za kifahari sana. Ukitaka nyumba ya kifahari sana unaangalia kwa 700,000 pale ama 1,000,000 na kuendelea juu. Unaona, ukitaka ukiingia kwa zile za kifahari useme uishi kama sijui nani, lakini maisha ubaya tu wa hapa, hata ulipe vile bado unaendelea kulipa, ndio ujinga. Nasema kwamba ni ujinga, sio kama nyumbani ukishajenga unamaliza unasema kwamba nimetulia sasa, acha nimetulia. Lakini huku ni tofauti kidogo, kwa sababu unanunua vile na bado unaendelea kulipa kila mwezi. Baada ya miaka sijui kufuatana na miaka 30, 25, 15, kufuatana na ile ambayo ume sign up kwa hiyo nyumba.
Sawa. So plani zingine ambazo upo nazo ukiachana na hizo ambazo tumezungumza, kuna plani nyingine ambazo upo nazo ni zipi?
Ukweli ni kwamba mwanadamu katika maisha, ndugu Eraston, mwanadamu katika maisha huwezi kosa plani. Unajua vile katika maisha huwezi kosa plani, kwa sababu plani huwa ni nyingi katika maisha, unaona. Na wakati una plans, inamaanisha kwamba ukiwa hai hauwezi kosa plan. Plans ni nyingi sana. Plani yangu moja kwanza ya maana ni kubadilisha mji wangu ambako nilitoka. Naweza penda nibadilishe mji wangu mahali kwenye nilitoka, kwanza ni ufanye kuwa city mzuri pia. Hiyo ni mojawapo ya mipangilio ya maisha yangu. Ya nifanye pia maendeleo katika mji Kiliba kwenye nimetoka pia kuendelee. Nikifanyikiwa leo nipafanye pia miradi mizuri, tuendeleshe mji pia, kwa sababu ndio kwetu kule ambapo tumetoka. So na hapa ambapo tupo pia tuendelee kufanya uchumi pia, tu contribute uchumi pia katika hali nyingine, unaona. So hiyo ndio naweza sema plans ni nyingi. Ikiwa bado uko hai katika mwili huwezi kosa plan. Kuna wajane, kuna mayatima, kuna wasiojiweza. Hao wote ni mipango ambayo inakuwa katika maisha yangu. Ikiwa Mungu anaweza niwezesha niwasaidie wale wajane, nisaidie wale mayatima, nisaidie wasiojiweza, mtu asipokuwa na uwezo nikuwe wa msaada kwake. Hiyo yote ni mipangilio, lakini sasa hivi vyote vinahitaji ukuwe na uwezo fulani ambao unaweza kukusukuma mbele. Lakini nikiamini kupitia Mungu, kupitia yule ambaye tunamwamini, najua kwamba naweza kufanya bado vitu vizuri, naweza kuhusika katika Yale mambo ambayo tunakwenda kuyafanya.
Okay. Kwa kama unafuatilia kwenye mitandao hasa Tanzania, labda kama haupo busy sana, hivi karibuni mtangazaji kutokea Clouds Masudi Kipanya amezindua gari ya kwake ambayo ameitengeneza mwenyewe, ameunda mwenyewe, na ile ni gari ambayo inatumia, ni gari ya kuchaji, of course, ni gari ya umeme ambayo unachaji kwa mujibu wa maelezo yake kwamba unachaji masaa 6 kisha ndipo unatumia kuendesha. Kama umejaribu kufuatilia kwenye mitandao, nafikiri umekutana na hiyo taarifa ama na hiyo gari pia umeiona. So sisi tunachukulia poa kwa sisi wa Tanzania, yani sio tu wa Tanzania, Afrika, na Afrika tunachukulia poa kwa sababu huwa hatuaminiani kwamba sisi tunamwamini sana mzungu, kwamba kitu ambacho kimetengenezwa na mzungu ndo tunakiona ni bora kuliko kitu ambacho kimetengenezwa na Mwafrika mwenzetu. Tunaona sisi hatuwezi, yani tumeshajiwekea maximum hiyo kwamba sisi hatuwezi. Sasa sisi tunachukulia poa kwa yeye kutengeneza gari kama ile, kama umeona, lakini kwa nyie ambao mko nje ya Afrika ndo mnaona uwezo ambao sisi tupo nao na mnajua kitu gani ambacho sisi wapi ambapo tunaferi. Unajua, yani nyie ambao mpo nje mnajua kabisa kwamba sisi Afrika tunaferi sehemu gani, na nyie ndo mna uchungu kabisa wa kuipigania Afrika ili kuendelea. Baada ya kuona hiyo taarifa, kama umeona hiyo gari pia, unahisi tunaweza kweli tukiamua kufanya vitu ambavyo tunavyo moyoni na vichwani? Najua vipaji tunavyo vya kufanya vitu vikubwa zaidi.
Sijui ni mzuri, tunaweza kumcongratulate kwa hiyo kazi amefanya, ni kazi nzuri, na sijui kama unajua sasa vitu zetu sisi kama Waafrika huwa tunafanya vitu na haziendi mbali sana, kwa sababu tunakuwa na ile vipingamizi, kwa sababu vitu kama hivi vikija ni kama vile wewe ukizalisha kitu, ndugu yangu Eraston, inakuwa nzito sana, sababu yule atakupiga vita ni yule yule ambaye uko naye, yule yule ndugu yako ambaye yuko pale Afrika ndio atakupiga vita. Unaona, tofauti na wazungu. Mzungu unapofanya kitu kama kile anakuinua juu, anakusukuma mbele, lakini wa ndugu zetu wa Afrika wenzetu ni tofauti, hawezi kukusukuma mbele, ile atakupiganisha. Atakupiganisha kwa make sure kwamba zile dream zako, zile maono yako, yale maono ulikuwa nayo yote yamekufa kabisa. Unaona, atakuvunja moyo ili usiweze kuendelea, lakini ukweli ni kwamba hatua anayoichukua ndugu ni hatua mzuri tayari.
Okay, hata kama ndo tumekopi, lakini inaweza ikawa ni fursa pia kwa sisi, kwa sababu itakuwa ni rahisi pia, kwa sababu sisi tunapata magari kutoka huko kwenu.
No, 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 Eraston, kitu nitakwambia ni kwamba sisi tuna uwezo. Usikose kusahau, usisahau hiyo. Tuna uwezo, sisi ni binadamu. Tumeenda mashule hapa, tumewashinda wazungu, tumetoka wa namba 1, namba 2, namba tumewaongoza pia. Haijamaanisha kwamba si ni wajinga. Tuna uwezo, lakini ile nafasi, ile opportunity ndio huwa hatuna, ama yale material ambayo tunaweza kufanya vitu, ama tuna material lakini kufanya ndio inatusumbua. Unaona, tungali na shida ya umeme. Unaona, kuna mahali ambapo bado uko unaenda hatuna umeme katika miji yetu. Kuna mahali ambapo unakuta kwamba kuna vitu vingi tunaweza kuzalisha ambavyo vinahitaji umeme kutumika. Unaona, lakini sisi hatuna kwetu. So unakuta kwamba ule uwezo pia utakuwa ni mgumu kusema kuweze kufanya, lakini tuna vichwa. Unaona, tumezungumzia kuhusu TV stations, radio stations, ni hivyo vitu ni vitu vya tunaweza fanya, lakini sasa unakuta kwamba hakuna jinsi utavifanya. Unakuta kwamba kuna vipingamizi fulani vitatokea katikati ya wale wale wa ndugu na lile lile jamii liko kwako, ndio litakuwa la kwanza kukupiganisha. Unaona, kuliko wakupatie kukusupport kwenda mbele, lakini hawatafanya vile. Unakuta kwamba wao ni kama wako wanakuvuta nyuma urudie. Unaona, lakini ukweli ni kwamba tunaweza, si ni binadamu pia, si hatuko minyama, lakini ni binadamu kama wao. Wanapumua, tunapumua, wanafanya kila jambo na sisi tunalifanya kila jambo. Unajua, acha nikuambie, wakati nilipofika hapa sikukuwa naamini kama niko katika wazungu. Unaona, nilikuwa kwa sababu unapoona mzungu unaona kwamba ni tofauti, lakini unapoanza kuishi ndani yao unawaona tu watu kawaida, hata hauoni hata ngozi yako kama iko tofauti na wao. Unaona tu kama naona wafanana, unaona tu kama mko sawa, kwa sababu kazi mnafanya pamoja, kila kitu mnafanya, unaona tu hakuna utofauti. So tofauti na ile ambayo sisi tulikuwa tunatarajia kama Waafrika. Ukiwa Afrika unaona mzungu akija pale unampatia nafasi kubwa, Unaanza kumpatia nafasi kubwa kubwa katika jamii. Unaona, kwa sababu haumuelewi vizuri. Lakini sisi wenye tuko hapa tayari, ukweli ikiwa leo tunaweza sema kwamba tunaweza rudia kwetu tufanye na si maendeleo ama tufanye hivi, ni kwa sababu tumeelewa tayari. Nakupatia mfano kidogo. Sisi ni watu tunahusika sana mambo za kanisa. Unakuta kwamba kuna wazungu wengi hawaendagi kanisa. Jumapili hawaendagi kanisa. Ni siku yao ya kuikaa na watoto yao, ni kukula raha, kuwabeba michezoni na wengine. Kanisani unakuta wanakunywa pombe, wengine wanatoka kanisani anaenda nje anavuta sigara, lakini wale wale ndio wanatoka wanaingia Afrika. Akifika Afrika, si kwa sababu sisi ni wajinga waliwao, tunachukua sasa tunaanza kuwapatia manafasi katika vyeo. Unakuta anakuwa sijui ni mchungaji, anakuwa na, kwa sababu ngozi yake ni tofauti, lakini ni tofauti sana ile ambayo tunaipata hapa. Ukweli ni tofauti kabisa. Ile reality iko hapa na yenye tunaonanga nyumbani ni tofauti kabisa. Na watu wa nyumbani unakuta mtu anatoka hapa ni pumbafu kabisa, ama ni mlevi, mvutaji bangi, mvutaji sigara. Mimi akifika kule nyumbani tunaanza kumpatia nafasi kubwa ya kumweka kwenye nafasi zilizo juu sana kwa sababu ni mzungu. Lakini ukweli ni kwamba sisi wote tuna uwezo, na wao na sisi wote tuna uwezo. Sababu tunapoenda shule tutafanya vizuri sana hata kuwashinda wao. Unaona, watashindwa kabisa, tunafanya bera kuwashinda. Unaona?
Shukrani sana bro, dakika nyingi tumepiga story na najua tuna story kibao tu. Kingine kitu cha mwisho ambacho ungependa pia kushare na sisi cha faida, unaweza ukashare na sisi pia
Kitu gani kama kitu gani unaweza kuniulitaka kuniulizia, kwa sababu mambo ni mengi sana.
kuhusiana na,
Mambo ni mengi.
inaweza ikawa pia inahusu mambo ya fursa, kwa sababu tumezungumzia asilimia kubwa tumejikita kwenye mambo ya fursa. Unapozungumzia kuanzisha radio station kwa Afrika Mashariki ambapo itakuwa Kongo, ile ni fursa pia kwa watu ambao wana talent hizo za kufanya kazi. Kuna mavideographer, kuna watangazaji, kuna maproducer. Kwa hiyo lazima ile ni fursa tu. So kitu chochote ambacho unahisi unaweza kuzungumza na sisi ni kama fursa pia, unaweza ukashare na sisi, itakuwa better zaidi.
Okay, asante sana. Nashukuru. Ukweli ni kwamba wapendwa ambao mnatufuata kwenye EMTV, najua kama ni mimi naweza kusema kwanza ni neema kubwa kuweza kupatikana katika hii nchi. Najua kwamba nimepitia East Africa, nimekaa East Africa kwa muda mrefu, miaka 13 nimekaa Kenya, na kwa sababu halikuwa lengo Mungu alikuwa anataka nilete hapa, na nimefika hapa, na wakati ambapo nimefika hapa lazima tutoe kwa vile ambavyo Mungu ametufikishia hapa. Ukweli ni kwamba unajua katika maisha nimekuja kuona kwamba sio vizuri kufanya jambo wengine wasilifaidikie eko. Yaani kusema hivi, wakati unapofanya jambo acha wengine wafaidikie pale. Unaona? Wengine wafaidikie hapo. Ninapo sema kuhusu hiyo mambo ya radio station, ya TV station na mengine na mengine, miradi mbalimbali ambayo inayokuwa unapoianzisha inafaidi. Leo tuko kwenye East Africa Congo, na ikiwa Congo tayari iko kwenye East Africa, sisi ni Macanadian, tuko Canada, tumekuwa Canadian pia, haijamaanisha kwamba tuko Congo, haijamaanisha kwamba tutakuwa kwenye East Africa. So leo naweza pata nafasi kubwa, naweza kuambia bwana EMTV Mashauri, bwana ingia Congo kwenda ukafanya kazi kule, ukawatrain watu utangazaji na mengine, unaona, kwa sababu kuna kuwa ile nafasi kama vile unavyozungumzia fursa, opportunities zinakuwa zenye unaweza kufungulia wengine pia wakajikuza. Tuna vijana ambao hawana kazi, kuna vijana wengi hawana makazi, lakini kidogo kazi kidogo inaweza kuwafungulia, inaweza kuwasaidia wakaweza kuwa watu wa maana kesho. Kuna watu wamesoma journalism, kuna watu wamesoma video production, kuna watu wamefanya vitu kama vitu vingi vya kuhusu media na hawana nafasi na hawana opportunity. Lakini wakati unapofungua vile unawanunulia, unanua vitu vya kufanya, sio faida yako wewe, lakini ni faida ya community. Najua kuna watu wengi huwa wanapenda kwanza kufanya faida zao, lakini ukweli ni kwamba unapofanya faida ya community, faida yako itakuja baadaye. Na ndio vile neno la Mungu linatuambia kwanza, mpende kwanza jirani, kisha baadaye Mungu atakukumbuka. Unapoomba muombe kwanza jirani. Mungu mbariki jirani yangu. Utakapombariki jirani ndio nikumbuke na mimi. Utaona kwamba maombi hayo yatatembea zaidi. Lakini ukiwa mtu wa kujiombea kwanza, Mungu nibariki mimi, hautabarikiwa.
Lazima kwanza Mungu ambariki mwingine ili wewe ukuje ubarikiwe baadaye. So lazima tuendelee kuwakumbuka kwanza wenzetu ambao wana shida. Yule ambaye kama acha niseme mfano kijana ambaye ninatumika naye kwenye Winnipeg Swahili TV Uvira. Ni kijana mwenye simjui, sijawahi kumuona kwa macho yangu. Sijawahi kumuona kwa macho yangu hivi, lakini ni kijana tulizungumza naye akanionyesha ujuzi wake ambao anakuwa nao. Lakini nilijitahidi, nilinunua vyombo, nilifanya nini, nikatuma ili kuweza kumshimika mahali apate at least something yenye anaweza kuprogress, aendelee ndani. Unaona, simudai, sijamdai pesa, bado ninataka ajenge, afanye kitu kikubwa, naye akomae. Unaona, ni furaha kubwa wakati utawainua wengine. Unapowainua wengine, ile muda utakapo kwa ule muda unapo wainua wengine, ndio wakati ambapo nao watakwenda kuinuka polepole. Unapomuinua mtu naye polepole, unajua hautakuwa na kitu kenye uko nacho leo, utakuwa naye kesho, leo kesho hautakuwa naye. Maybe ule ule mtu anaweza kuja kuwa msaada kwako. Na ndio sababu tunasema kwamba unapofanyikiwa katika maisha, fanyikisha wengine, fanyikisha wengine, wainue pia. Hata kama anaweza kukufanyia kazi, lakini muinue, kwa sababu haujui kesho. Unaona, haujui ya kesho. Na ndio sababu nitaka kusema kwamba tuwasaidie wengine, tufanye, tuwainue vijana wa kwetu, tuwainue wengine. Kama vile wewe Eraston una ujuzi fulani, kama kuna namna, kuna mtu anakuinua pia, kwa sababu hiyo ni talent ambayo anainua, ambayo kesho itakuwa ya maana. Na EMTV ikiwa kubwa ni faida ya ule ambaye anayekuinua. So hiyo ndio naweza kusema. Mengine zaidi naweza kuzungumzia ni kusema kwamba wapendwa, ambao mnatufuata kwenye EMTV, ningependa tu kuambia kwamba usijidharau. Usijidharau katika maisha, usijione kwamba haufai. Mimi nilikuwa na hiyo spirit kitambo ya kuona kwamba siwezi, lakini ilifika wakati ambapo nilikuja ona no, why not? Kama wengine wanaweza, kwa nini mimi siwezi kuweza? Unaona? Lakini nilifika mahali nikasimama. Ni kila kitu ni uamuzi, na kitu cha maana nitakuambia, muombe Mungu akupatie afya, muombe Mungu akupatie muda muda sana. Muda ni kitu ambayo nimekubali nayo. Time. Timing ni kitu cha muhimu sana. Usiwe na haraka katika mambo yote, chukua tu time. Wale waliojenga magorofa walichukua muda. Wale waliofanya miujiza walifanya sijui nini, ni muda peke yake. So katika muda unaweza kufanyikiwa sana. So zaidi ya yote, kumbuka tuko na Winnipeg Swahili TV ambayo pia kila mara tunaendelea kuwaletea vipindi mbalimbali. Ukitaka kuwa natufuata pia utatufuata zaidi kwenye Winnipeg Swahili TV. Tuko YouTube, tuko Facebook, tuna page yetu na account yetu iko kwenye YouTube. So unaweza kutufuata pale zaidi, kuna vipindi vingi, tuna video nyingi ambazo unaweza kuzifata kupitia Winnipeg Swahili TV. Tuko base Canada, pia tuko base Congo, Uvira. Pale tuko na station yetu. Ukitaka production video, ukitaka vitu vyovyote, kuna activity fulani, basi usikose kutucontact, tutakuconnect na wale ambao wanaweza kukusaidia kufanya kazi pale jijini Uvira. Yeah. Nashukuru sana bwana Eraston, CEO wa mwanzilishi wa EMTV. Nashukuru sana na nafurahi sana kwa kuweza kunihost katika EMTV, na nawapenda sana, napenda Watanzania wenzetu, Tanzania, Congo, Rwanda, Burundi na Kenya, Uganda, sisi wote Southern Sudan, sisi wote ni wamoja. Sasa tunakuwa kwenye East African, sisi wote tunaongea Kiswahili, tunaweza tukazunguka katika majimbo, sisi wote ni wamoja. So tusiwe na ubaguzi. Unapotembea Kongo, tembea Kongo, unapotembea Kenya, jisikie kuwa huko kwenu nyumbani kabisa. Ikiwa wakubwa wameamua kufanya vile, basi sisi wadogo ni wanani? Lazima tuingie katika system. So mimi nafurahi sana kabisa katika hii muungano, huu muungano wa East Africa, mimi binafsi kabisa nimeufurahia. Kwa sababu sasa tunaweza kuwa na uwezo wa kuinvest katika hizo nchi zingine pia. Asante sana, Mungu awabariki wapendwa. I love you. Huyu ni Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg.